Iran wamewezaje kutuma makombora na yakatua? Lakini pia ameonekana askari mstaafu wa jeshi la majini ambaye alivamia vikao hivyo akipiga kelele kwamba sisi kama askari hatuwezi kwenda kufa kwa ajili ya taifa la Israel. Kwa maana hiyo, huko Marekani wabunge wanajua na wananchi wanajua kuwa hii vita haikuwahusu na sio ya kwao. Sasa ni wakati wa kukusimulia nini kimetokea kutoka ulivyoenda kulala mpaka sasa hivi unavyotazama hii video. Kwanza kabisa, waziri mkuu wa Spain amemjibu the orange guy. Amemwambia kuwa yeye hayuko tayari kuingiza nchi yake kwenye mtego ambao waliingia miaka 23 iliyopita kuhusu vita ya Iraq. Kwa hiyo akasema this time around hawezi kuingia kwenye vita isiyokuwa na maslahi nayo, vita isiyokuwa na faida kwake, vita ambayo haina sababu za msingi za kuanzishwa. Hawezi kuingia kwenye mtego huo, na kama the orange guy anataka kumfanya chochote na afanye. Upande wa pili, wakati wao wamelala kule Iran, Marekani bwana ilienda kushambulia kitu ambacho wao walifikiria ni ndege za Iran. Kumbe Iran wamechora, yani Iran imechora michoro inayofanana na ndege za kivita kwa ajili ya kuwadanganya Wamarekani ambao wanatazama anga lao kwa kutumia satellite. Kwa ule mchoro ulivyokaa kwenye satellite unaonekana kama ndege. Kwa hiyo Marekani wakaenda kushambulia kile walichokiona kwenye satellite, only to find out hazikuwa ndege bali ilikuwa michoro ya ndege ambayo Iran waliichora kwa makusudi kwa ajili ya kuwahadaa Marekani. Hii mbinu inapatikana kwenye kile kitabu cha Sun Tzu, The Art of War, kanuni inayoitwa deception. Jifunze kumdanganya adui yako. Sun Tzu ananukuliwa akisema appear weak when you're strong, appear strong when you're weak. Yani jifanye wewe una nguvu pale ambapo wewe ni dhaifu na ujifanye dhaifu pale ambapo wewe una nguvu. Sun Tzu anasisitiza kwenye vita ni muhimu sana kudanganya. Sasa hiki ndicho ambacho Iran amekifanya. Amechora michoro ambayo alijua fika kuwa Wamarekani wanatazama. Na hapo ndo ninapotaka utafakari zaidi. Iran alijuaje kuwa Marekani anatazama eneo hilo? Ni sawa na ambavyo makombora yameweza kutua kwenye paa la Israel. Unajua Israel walikuwa wakisema kuwa wao wana kitu kinaitwa the Iron Dome ambacho kinalinda anga lao, kwamba hakuna silaha wala kitu chochote kinachoweza kutua kwenye anga lao. Na hata Marekani nao wamekuwa wakisema wana teknolojia hiyo hiyo ya the Iron Dome. Sasa Iran wamewezaje kutuma makombora na yakatua? Lakini pia as we speaking, bunge la Marekani wawakilishi wameanza kuhoji kwa nini serikali ya Marekani imeenda vitani na Iran. Wawakilishi wanasema kwamba sasa hivi tunaambiwa kwamba Iran ina silaha za nyuklia, lakini vita iliyopita rais alituhakikishia kuwa ameharibu vinu vya kuzalisha nyuklia na vya kufua nyuklia vya Iran. Kwa hiyo tushike lipi? Lakini pia wanahoji kulikuwa na haja gani ya kuingia vitani na Iran haswa wakati tayari tulikuwa kwenye mazungumzo? Nini kilichoshindikana kwenye mazungumzo? Mbona hata tukupewa mrejesho? Au je, serikali yetu imelazimishwa na Israel kuingia vitani? Lakini wakati hayo yakiendelea bungeni, pia ameonekana askari mstaafu wa jeshi la majini ambaye alivamia vikao hivyo akipiga kelele kwamba sisi kama askari hatuwezi kwenda kufa kwa ajili ya taifa la Israel. Kwa maana hiyo, huko Marekani wabunge wanajua na wananchi wanajua kuwa hii vita haikuwahusu na sio ya kwao, bali wameingia kwa sababu ya Israel. Sasa hapo ndo watu wamemweka the orange guy kikaangoni awaambie kwa nini ameingia vitani kwa ajili ya Israel.